Hapa tunakwenda bado tunaendelea arkasında. Leo tuangalie arkasında, yaani nyuma ya kitu fulani. Leo tutaangalia neno arkasında, neno la Kituruki arkasında kwa maana ya nyuma ya kitu fulani, sawa eh? Kanuni zake ni zile zile tulishazieleza. Arka ni nyuma, sawa eh? Neno arka Kituruki ni nyuma, hilo lieleweke. Alafu hapa tukaunga na nafsi possessive ile, sawa eh? Ya kuelezea uko nyuma, nyuma yake eneo hilo la nyuma, ndio maana ya nafsi hiyo. Na nda locative linaelezea mahali wapi, mahali wapi ndio nyuma yenyewe ni nyuma, ndio mahali. Kwa hiyo huko nyuma ndio arkasında ikatimia kuwa nyuma ya. Kwa hiyo ili liwe neno kamili na litimie, linachotakiwa hapa kupatikana sentensi ili kutimia. Kwa hiyo arkasında ndio neno ambalo tunalizungumzia, tafsiri yake Kiswahili ni nyuma ya. Sasa nyuma ya nini? Ndio tunaweza tukaunga sentensi kwa kuonyesha mfano kwa kusema nyuma ya kitu fulani, sawa eh? Tumeelewana vizuri hapo? Tumepatana? Kwa hiyo nyuma, nikisema labda kwa mfano sen arkasında, nyuma yako wewe au nyuma yako huko. Kwa hiyo inatumika neno kwa sababu ya nafsi yako wewe. Sen arkasında, kama nakwambia wewe, kama naeleza ilikuwa nyuma yako, kwa hiyo nitasema senin arkasında, sawa eh? Ilikuwa nyuma yake, sawa eh? Kwa nyuma yake, tumeelewana eh? Pia naweza kutumia neno mwenyewe nyuma yangu mimi kwa maana ya beni arkasında au benim arkasında, sawa, nyuma yangu huku, sawa eh? Benim arkasında kwa maana ya nyuma yangu huku ndipo tukio fulani au nilipoondoka nyuma yangu niliacha balaa. Sentence inaweza ikawa hivyo kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa tuwe makini na viunganishi, uwe navyo makini sana, kwa maana viunganishi havina mbwembwe, tunaweza tukasema yani havibadiliki. Ni swala ni wewe tu sentence yako unaielewaje, tumeelewa eh? Kwa hiyo kwa mfano wa arkasında naweza nikatolea mfano wa labda kama neno kama labda tunaweza tukachukulia neno mfano wa labda bustani. Hii bustani tuna bustani garden eh? Tufanye kama garden kwenye nyumba afu tuseme maana nyuma ya nyumba kuna garden, sawa eh? Au garden iko nyuma ya nyumba. Kwa hiyo tutasemaje Kituruki? Tutachukua neno garden lenyewe. Neno garden Kituruki garden lina maana kama mbili hivi. Kwanza kuna neno linaitwa park. Hili nalo linabeba garden. Ukiona neno hili kwa Kituruki park, maana yake nalo lina present garden, sehemu fulani ya garden, au inaweza kuwa sehemu fulani ile ya kulimalima vimboga mboga au ya kupumzikia park, sawa eh, nayo inabeba. Pia kuna neno linaitwa bahçe, sawa eh? Hili bahçe nalo linafanya hivyo hivyo, sawa eh? Hili neno nalo linamaanisha garden hivyo hivyo. Kwa hiyo park, bahçe, yote ukiyakuta hayo maneno ya Kituruki yanabeba hivyo. Sasa leo tubebe moja hapo. Leo tutumie bahçe. Tuseme bahçe. Sawa eh? Tuseme bahçe evini. Sawa eh? Kwenye nyumba hiyo hapo, kwenye hiyo nyumba garden imefanyaje? Tutaweka arkasında. Sawa eh? Tutaweka arkasında. Kwa hiyo hapa tutasema arkasında. Kwa hiyo nyuma ya hiyo nyumba garden. Kwa hiyo nyuma ya nyumba au garden ipo nyuma ya nyumba. Sentence imeisha. Kwa hiyo utasema garden au bustani. Kwa Kiswahili tunasema bustani eh? Let's use bustani kwa sababu tupo Kiswahili zaidi. Kwa hiyo tuseme bustani, sawa eh? Ipo, sawa eh? Bustani ipo nyuma, sawa eh? Nyuma ya nyumba, sawa eh? Technically sentence inakuwa imeisha, sawa eh? Tumeelewana vizuri. Labda tutumie mfano wa pili, tunaenda na mifano miwili miwili ya arkasında, sawa eh? Arkasında kwa maana ya nyuma ya. Ngoja tuchukue mfano wa pili. Mfano wa pili tuchukulie, naongelea labda namwelekeza mtu au namwambia mtu labda kijijini kwetu ni nyuma, labda tunaongea hivi, tunamwambia umeona nyuma ya kitu fulani ndo let's say mlima.
Da, tips hizo eh? Da ni mlima eh? Neno da unaoliona hapa. Kipindi tunasoma alfabeti za Kituruki katika herufi C, C na C na C yenye alama tukawa tunatoa tofauti, yaani in short katika zile herufi maalum alfabeti kuna herufi maalum nilizongezeaga. Kuna kitu kinaitwa G yumuşak au yumuşak nilizungumzia na matumizi yake nilizungumzia. Kwa hiyo hii hutumkwa da, na ndio Kituruki ni mlima, sawa eh? Da Kituruki ni mlima. Sasa leo tuseme nyuma ya mlima ndio kijiji changu kilipo, au kijiji kipo nyuma ya mlima. Namueleza mtu kijiji kipo nyuma ya mlima ule, sawa eh? Kwa hiyo tutatumia neno kijiji kwanza, sawa eh? Haya, tukumbushane, koi ni kijiji eh? Koi, sawa eh? Ni kijiji. Kijiji Kituruki, kijiji yani village. Village ni koi. Koi o ya o o o o Kituruki o yao yenye vidoti viwili. Nilisema katika phonetics, katika tukianza kusoma neno la sauti tutaanza kujifunza zile consonant kutamka na nini, lakini kwa sasa hivi kwa sababu tuna shida yetu kujua Kituruki, tujue neno tu linatamkwa sahihi, alafu ndo tutaliwekea umakini wake katika utamkwaji. Lakini kwanza ni koi, ili baadaye ukishakujua kwa makini o sio o, hiyo ni baadaye, kwa sababu kule unavyofanya mazoezi ndivyo utaweza kupata hiyo kitu. Sasa tupo na koi kijiji, sawa. Tunataka kusema kijiji kipo nyuma ya mlima, na arkasında tunasema ni nyuma ya. Hapa tunatakiwa tufanye nini tena? Kijiji tushapata. Kwa kama kijiji tushapata, maana yake tutaweka na mlima wenyewe, kwa tutakuja kuweka hiyo da, sawa eh? Lakini mlima wenyewe lazima uwekee nafsi ko dai, kwa itakuwa dai ko dai ko dai arkasında arkasında. Kwa hapo tutasema kijiji kipo nyuma ya mlima, kijiji kipo nyuma ya mlima ya mlima. Nasomeka vizuri hapo? Hapa tena sina story na mtu. Au uko na story? A2 na story? A1 sina story na mtu eh? Haya, kwenye tips tunaenda, tutaendelea nyinyi na darasa lenu na nyinyi mtaendelea na darasa lenu. Hizi ni tips ambazo lazima wote kwa pamoja mmeze. Sawa eh? Hapa tunaendelea, bado hivi vinaendelea, lakini viunganishi viko vingi kama nilivyokuambia, tutakuwa tunavigusa kabla ya kutoka kwenye topic zenu. Sawa eh?